1922 alizaliwa mtoto katika kijiji cha Butiama, na siku ambayo alizaliwa mvua kubwa ilinyesha sana. Baada ya mvua hiyo kunyesha, mama wa mtoto huyo aliamua kutoa jina la Kambarage kama imani na tukuzo la mila na desturi ya Wazanaki. Kambarage alilelewa kama watoto wengine ambavyo wanalelewa na familia zenye maadili. Alichunga mbuzi na kondoo pamoja na kufanya shughuli zote za nyumbani kwa Mzee Nyerere. Mzee Nyerere pia alikuwa ni mtemi ambaye alioa wanawake 22. Wote hao walikuwa na watoto wengi, lakini Kambarage alifanikiwa kupata fursa ya kusoma kati ya watoto waliosomeshwa na Mzee Nyerere. Na kutokana na hali ya umasikini na unyonge wa familia ya Mtemi Nyerere, ni familia ambayo ilikuwa inakula mlo mmoja tu kwa siku, na ukifuata za watu. Kambarage alianza shule akiwa na umri wa miaka 12. Na kwa bahati nzuri Kambarage alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili masomo vizuri na hivyo kuendelea na masomo Tabora. Akiwa Tabora kama mwanafunzi, hapo ndipo alipobatizwa katika dhehebu la Roman Catholic na kupewa jina la Julius, na hivyo kufikisha majina matatu, yaani Julius Kambarage Nyerere. Na baada ya hapo alifanikiwa kuendelea na masomo yake nchini Uganda. Akiwa Uganda, hapo ndipo hamu na matamanio ya kuwa mwanasiasa yalipoanzia. Kutamani kuanzisha chama na hivyo basi kuanzisha chama kilichoitwa TAWA, yaani Tanganyika African Welfare Association, ambacho kilikuwa na wanafunzi kutoka Tanganyika na yeye akiwa katibu wao. Kwa vile alikuwa na maono ya mbali, alitamani sana chama kile kiwe Tanganyika nzima, na tayari akaanza utaratibu wa kukitangaza chama hicho. Baada ya habari kufika Tanganyika, viongozi wakiongozwa na Mwangosi wakamwomba Julius akifute chama hicho cha TAWA na baada yake wafungue tawi la TAA, na yeye akakubali kufanya hivyo na akawa katibu wa tawi la TAA katika chuo cha Makerere nchini Uganda. Mwaka 1946 Julius alimaliza masomo yake ya ualimu nchini Uganda na kurejea Tanganyika na kupangiwa kazi ya kufundisha katika shule ya St. Mary's Tabora. Akiwa Tabora pia akachaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha TAA Tabora, hapo akiwa katibu wa TAA tawi la Tabora, na baadaye Mwalimu aliondoka na kuelekea Uingereza kwa ajili ya masomo. Mwaka 1952 Mwalimu alirudi Tanganyika na kuendelea na shughuli zake za ualimu katika shule ya sekondari ya Pugu, Dar es Salaam, na baadaye kujiunga na TAA akipokelewa na katibu mkuu wa TAA aliyeitwa Abu Saksi, na baadaye ulipofanyika uchaguzi alifanikiwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa TAA mwaka 1954. Chini ya usimamizi wake walifanikiwa kubadilisha mfumo wa chama na kuunda katiba mpya ambayo ilizaa chama cha TANU, yaani Tanganyika African National Union, na yeye akiwa mwenyekiti wa chama cha TANU. Na baadaye alianza kuzunguka nchi nzima akielezea mazumuni na malengo ya chama cha TANU juu ya kutafuta uhuru wa Tanganyika. Wananchi wengi walionekana kujawa na wasiwasi, maana walijua wengi walioanzisha harakati hizo walishindwa na wengine kupoteza maisha. Lakini Mwalimu pamoja na kupigwa vita, kuambiwa achague kazi na siasa, bado hakuchoka kuwaelimisha wananchi juu ya safari yake ya kutafuta uhuru kwa njia ya amani na mazungumzo bila mshahara wowote. Na hatimaye tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1955 Mwalimu alijihuzuru ualimu na kuendelea na harakati zake za siasa. Na mwaka huo huo wa 1955 Mwalimu alikwenda Marekani ambako alihutubia baraza la udhamini la Umoja wa Mataifa juu ya Tanganyika kupewa uhuru wake. Mwaka 1960 Mwalimu aliongoza ujumbe wa Tanganyika katika majadiliano ya pamoja na uongozi wa Uingereza kuhusu uhuru wa Tanganyika, na mazungumzo hayo yalifanyika Uingereza. Kufuatia mazungumzo hayo, waziri wa makoloni Bwana Ian Mateo alikubali kuja Tanganyika, na baada ya kuja Tanganyika akatangaza Tanganyika kupata uhuru wake tarehe 9 Desemba mwaka 1961. Hatimaye tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru saa 6 na dakika 1 usiku. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika. Hata hivyo, Januari mwaka 1962 Mwalimu alijiuzuru waziri mkuu na kuamua kwenda kujenga chama kwa ajili ya kwenda kuendeleza mapambano ya kudai Jamhuri ya Tanganyika. Na hatimaye tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Tanganyika ilifanikiwa kuwa jamhuri uhuru na kupata rais wake ambaye alikuwa Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika. Baada ya shughuli hiyo, Mwalimu alianza harakati za kufanya Afrika Mashariki kuwa nchi moja, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa, na hivyo kufanikiwa kuunganisha nchi mbili kuwa jamhuri, yaani Zanzibar na Tanganyika kuwa Tanzania. Tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 kumfanya Mwalimu Nyerere kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuviunganisha vyama viwili vya TANU na ASP kuwa chama kimoja cha CCM, yaani Chama cha Mapinduzi, na yeye kuwa mwenyekiti wake wa kwanza. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisimamia vita ya Tanzania na Uganda na hatimaye Tanzania ikaibuka kuwa mshindi na yeye akiwa kiongozi wa mapambano na amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alistaafu urais baada ya kufanya kazi Afrika, lakini pia alijenga chama bora na chenye misingi imara, lakini hata hayaendi vizuri. Mwaka 1999 Mwalimu Julius Nyerere alianza kusumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, baadaye kushauriwa kwa muda mrefu kwenda kufanya matibabu nchini Uingereza kwa ajili ya afya yake, na hapo ndipo aligundulika kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya damu. Hatimaye mauti yalimkuta katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyoko mjini London, Uingereza, siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1999 mwili wa baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere ulirejeshwa hapa Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere saa 3:30 asubuhi na kupokelewa na umati mkubwa wa Tanzania wakiongozwa na rais wao wakati huu Benjamin William Mkapa. Kwa ni simanzi na vilio kwa nchi nzima. Na hatimaye tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1999 saa 11 jioni mwili wa baba wa taifa uliingizwa kaburini mbele ya nyumba yake aliyokuwa akiishi kijijini mwake Mwitongo, Butiama. Huo ndio ukawa mwisho wa baba wa taifa letu. Tumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mema yote aliyoyaacha. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe.